Na mtazamaji, sasa vita baina ya yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale, na yule ambaye ni bwenyenye na tajiri, namzungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa Cleophas Shimanyula almaarufu Toto, vimeanza kushika moto. Mbona nasema kwamba vita hivi vimeanza kushika moto? Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa yule ambaye ni seneta wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Boni Khalwale, ameweza kuwasilisha kesi ambapo anataka sasa yule ambaye ni Shimanyula aweze kumlipa shilingi milioni 200 kutokana na kuweza kumharibia jina, akisema kwamba Boni Khalwale aliweza kushiriki kwenye ama aliweza kushirikiana na wauaji wakaweza kumuua yule ambaye alikuwa mfanyikazi wa Boni Khalwale. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Boni Khalwale akiwa ameandamana na wakili wake akiwemo wakili Danson Omari wametaka sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Shimanyula kuweza kutoa shilingi milioni 200 ili kuweza kuomba msamaha, la sivyo wataweza kumchukulia hatua kali. Kumbuke kwamba Mheshimiwa Shimanyula aliweza kufichua taarifa kwamba Boni Khalwale aliweza kushirikiana na watu wengine kuweza kumuua yule ambaye ni Kizito ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa Mheshimiwa Boni Khalwale. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Cleophas Shimanyula anafaa kuweza kutoa pesa hizo baada ya kuweza kumharibia Mheshimiwa Boni Khalwale jina? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Kumbuka kwamba kulingana na taarifa ambayo tuliweza kupokea kutoka kwa yule ambaye ni mpasuaji mkuu wa serikali, namzungumzia Johansen Oduor, aliweka wazi kwamba yule mfanyikazi wa Mheshimiwa Boni Khalwale aliweza kuuliwa baada ya kuweza kushambuliwa na fahali mmoja ambaye alikuwa ni fahali wa Mheshimiwa Boni Khalwale.